Haji Manara ameamua ayatolee uvivu makampuni ya simu. Yeye anazungumza kwamba kuna wizi mkubwa unafanyika hususan kwenye mabando ya internet. Anazungumza kwamba unaweza kununua kifurushi cha 10,000 na usiingie hata Instagram au kudownload kitu, lakini baada ya masaa mawili au matatu wanakata na kukutumia message ya kwamba eti kifurushi chako kimeisha, au sio bana? So amezungumza hii na amejaribu kueleza hapa kwa waziri mwenye dhamana ya mawasiliano Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Haji yeye ameandika hapa kwamba my brother, my friend wa kitambo, kada usiyeyumba, mbunge na waziri mahiri mwenye kujali, comrade mwenzangu, binadamu jasiri na mwenye maono, Honorable Nape Moses Nnauye, na salamu zangu kidogo, lakini sorry boss, nazileta public ili wengine wakupe ujumbe pia. Watanzania tunaibiwa sana na makampuni mengi ya simu. Kuna wizi mkubwa unafanyika hususan kwenye mabando ya internet. Unaweza kununua kifurushi cha 10,000 na usiingie hata Instagram au kudownload kitu, saa 2 au 3 wanakata na kukutumia message eti kifurushi chako kimeisha. Sitaki leo kuyataja jina makampuni hayo kwa sababu za kibiashara na kulinda image zao, lakini kiukweli kunafanyika wizi wa hali ya juu na kampuni nyingi za simu, ila kampuni moja inaongoza kwa dhulma kwa wateja wao. Bila shaka unaweza kuijua. Akaweka mabano, comments zitakupa mwelekeo. Nakupa mfano hai. Jana mchana nimenunua kifurushi katika kampuni hiyo cha 20,000 cha wiki na sikuingia katika internet kozi huo sio mtandao na utumia sana. Kufika usiku wamekata. Ukiwapigia customer service hawana majibu ya kueleweka zaidi ya kukutaka ueleze eti kama una tatizo lingine, wakati la kuibiwa hawajalitatua. Na nchi hii dhambi kubwa ni kujaribu kutumia postpaid. Hiyo ndiyo balaa, huo wizi wake. Ni kama umeenda kupeleka pesa za kuliwa na wajanja wa kampuni hizo. Nikuombe wewe na mamlaka zako tusaidieni hili jambo. Nimeandika haya kwa niaba ya mamilioni ya Watanzania wanaoendelea kupigwa na hawana pa kulalamika. Kwao wao kutupa mawasiliano wanadhani ni kutusaidia bila kujua Watanzania wanalipia pesa zao. Walau hii la kutowajali wateja linasameheka katika mazingira yetu ya Kitanzania, lakini la wizi linaumiza watu wengi ambao wengi wao vipato vyao ni haba. Hope utachukua hatua stahiki kama minister mwenye dhamana na hizo kampuni. Ubarikiwe kiongozi wangu Nape Nnauye. Komenti nyingi sana zimekuja kweli kuonesha kwamba hichi kilikuwa ni kilio cha Watanzania au vipi? Ukipitia comment hapo, huyu anasema hapo umegusa sehemu sahihi, wanaiba mno. Huyu anasema kuna kampuni ambayo ameitaja hapa, anasema kwa wiki 50,000 kama content creator ukicheza siku tatu tu. Huyu anasema leo, yani kuna siku niliweka bando, baada ya dakika 2 natumia SMS eti umetumia asilimia 75 ya bando lako la wiki. Huyu anasema nilijiunga 2GB, sijatumia mtandao mwingine zaidi ya WhatsApp, ndani ya dakika 12 naambiwa kifurushi kimeisha. Da, ukiwapigia hawajui cha kufanya, au sio bwana? Huyu anasema nimejiunga nisome comment, wakanitumia nimefikia asilimia 70 ya matumizi yangu, au vipi bwana? Okay, huyu anasema unapokuwa mtu mahiri au wa watu, mtu maarufu, wakipatikana kama wanne wenye kupaza sauti ya juu kama haya, hawa watu wa mtandao wataacha kutuibia, wanatupiga pa kusemea hatuna. Safi sana Manara. Ukiangalia hiki ni kilio cha taifa bwana. Watu wengi wamekuja kueleza hapa kwenye comment kwa kile ambacho kinaonekana makampuni mengi ya simu yamekuwa yakifanya hichi ambacho Haji Manara anakiita wizi, kwa sababu ukijiunga watu wanasema kwamba baada ya muda mchache wanakuta mabando yao yamekwenda. Huyu anasema kweli kabisa kifurushi cha wiki kinaisha siku moja. Huyu anasema asante sana kwa kulisemea hili, imekuwa too much kwa kweli. Haji Manara amezungumza hivyo kuhusiana na makampuni haya ya simu. Kwa upande wako comment yako ni nini? Unaweza pia ukatuambia hapo kuhusiana na hichi ambacho Haji amekizungumza. Je, imeshawahi kukukuta ama ni changamoto gani ambayo umeshawahi ipitia kuhusiana na hichi ambacho Haji amekizungumza? Drop your comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.